Wa muungano wa madereva wa mabasi ya shule kaunti hii ya Turkana umewataka wanachama wao kuwa waangalifu barabarani, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili. Wakizungumza mjini Lodwar, viongozi hao wamewataka madereva kuzingatia usalama wa wanafunzi wanaporejea shuleni, huku wakiwaonya madereva kutofanya kazi wanapokuwa wametumia vileo vya aina yoyote ili kuepuka ajali. Aidha, kampuni za magari zimeonywa dhidi ya kupandisha nauli wakati huu wanafunzi wanaporejea shuleni.
Kumbe ugapi na kufanyaje?
Ningependa kusema siku ya leo kutoa himizo kwa madereva wangu wa mashule kwamba hii ni siku ya ufunguzi wa mashule, na madereva wa mashule muendeshe gari kwa upole ili watoto wetu wafike salama. Alafu pia ningependa kusema kwamba madereva, kama ni dereva wa shule, kama gari ni mbaya, usijaribu kuendesha gari ikiwa mbaya kwa sababu unahatarisha maisha ya watoto. Na kama gari ni mbaya, julisha principal wako atengeneze gari. Na ya pili ni kwamba wewe kama dereva wa shule lazima ukuwe dereva mwenye uko na uzoefu wa kutosha.
Pia kwa hizi magari zingine za abiria, kila kampuni ama kila sacco ikuwe macho na madrivers wake. Saa hii wakati ya watoto wamefungua shule hivi, mambo ni mingi inapatika. Kama jana hii ilitokea Kakuma, unapata magari saa hii watoto town imejaa watu, wazazi wanatafutia watoto vitu ya shule. So madrivers, wakati mko town, muendeshe magari polepole, mwache kukimbiza magari, tufuate sheria ya barabara inasema nini katikati ya town. So hiyo ndio mimi nahimiza madrivers wangu mahali popote Kenya mzima. So tumeambia sacco zote msiongeze bei, wacha ibaki kama kawaida ndio watoto wafike mashule. So tukiongeza bei hao watu wanaumia. So mimi naambia sacco zote, especially ile ziko Turkana, msijaribu uwe na tamaa leo juu watu ni wengi, customers ni wengi, mnapandisha bei juu. Wacha bei ibaki standard vile ilikuwa, at least watoto wetu wafike shule salama.
Nao wanaharakati